Mpenzi mtazamaji wa Cas Online TV, karibu katika mwendelezo wa simulizi zetu zinazokujia kila wiki, na leo nakuletea simulizi inayokwenda kwa jina la Uno la Masikini, na hii ni sehemu ya kwanza. Karibu. Katika pitapita za Christina akiwa na mashoga zake, alipita maeneo ya ufukweni. Ilikuwa mida ya usiku kabisa. "Tina, tulipie," alisema mmoja marafiki zake. "Sina hela shoga yangu, ipo kwenye Tigo Pesa, halafu hamna wakala hapa," alisema Christina ambaye kwa kifupi walizoea kumuita Tina. "Sasa sikiliza Tina," shoga mwingine alidakia. "Mimi mama ameniagiza nimsaidie kupeleka hela yake kwa mama Shanta, ningewalipia hivyo. Cha muhimu kama unataka kutulipia basi nakupa hizi za mama, halafu ulipe ili baadaye tukitoka ukaweze kutoa iliyoko kwenye simu nipeleke nilipoagizwa." Sawa, alisema Tina. Basi walifanya kulipia walichotaka, halafu wakaelekea mpaka sehemu ambazo kulikuwa na wavuvi wengi waliokuwa wakivua, na walikuwa ni wanaume kama ilivyozoeleka hii kazi, wanawake ni mara chache sana kuonekana. "Bro, ni save nipate hii kazi maana nina shida sana," alisema kijana mmoja mchafu mchafu sana aliyekuwa akibembeleza kupewa kazi ya uvuvi maana hakuwa na vifaa vya kuvulia. "Bwana, mimi sina kazi mzee, vipi mbona ueleweki?" Yule mwenzake alimjibu kwa hasira na kupanda ngarawa, wakaanza kuzama katika bahari na kuanza kufanya mambo. Ghafla lilitokea bonge la nyoka lilikuwa likikatiza mitaa ile. Sasa Tina alipoliona aliogopa sana, akaanza kukimbia bila kujali anakimbilia wapi. Mwisho wa siku alizama hadi kwenye maji baharini. "Nyoka!" alisema mmoja wa mashoga zake. Ndipo yule kijana alipogeuka na kukutana na bonge la joka. Ilibidi yule kijana atafute rungu, halafu akaanza kulikandamiza kichwani joka lile mpaka likafa. "Ah, asante sana kaka yangu," alisema msichana mmoja. "Usijali," yule kijana alisema huku akiifuta mikono yake na kuanza kutembea. "Tina yuko wapi?" alisema msichana mmoja ambaye alikuja na kina Tina. Wote walishtuka, wakaanza kupiga kelele baada ya kumwona Tina akitapatapa kwenye maji. Wakapiga kelele sana, "Jamani, Tina anakufa! Ui, we kaka, njoo msaidie mwenzetu," walisema wakipiga kelele. Yule kijana aliyekuwa akitembea aligeuka na kumuona binti huyo Tina akiwa anajaribu kujiokoa kwenye maji, lakini anashindwa. Ilibidi jamaa avue suruali yake, akabaki na bukta, halafu akavua tisheti yake na kuingia ndani ya maji kwa ajili ya kwenda kumwokoa binti. Aliogelea mpaka pale alipokuwa Tina na akitapatapa, akaanza kumsaidia kwa kumvutia kifuani kwake. Binti yule ambaye alikuwa ameshalegea kwa kunywa maji alijikuta akimwangukia kifuani kijana yule. Kwa bahati mbaya akajikuta amepitisha mkono kwenye bukta la kijana huyo, akakutana na kipande cha ndizi kilichokuwemo ndani humo. Aliutoa mkono wake kwa haraka sana, halafu akajiegesha vizuri ili kijana yule ambebe mpaka kule ufukweni mwa bahari. Kweli kijana alimtoa akampeleka nje ya maji na kuanza kumkandamiza tumboni ili atapike maji. Jioni ilipofika, kila mtu alikuwa amerudi katika makazi yake ya kudumu. Tina bado alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa anaishi kwake kwa muda, maana walisoma naye. "Shoga yangu, ungekufa ujue," alisema binti yule aliyefahamika kwa jina la Jane. "Jamani, acha tu Jane, nimepagawa eti, yani sijui hata nilishindwaje kuogelea pale karibu hivyo. Mimi mwenyewe nilishangaa. Hivi yule kijana aliyenisaidia ni wa wapi?" aliuliza Tina. "Sijui, itakuwa ndo kakuibia simu yako alipokuwa anakuokoa." "Sio kweli, haiwezekani," Tina alikataa. "Kweli vijana wale ni wahuni sana, si unaona hata alivyo mchafu. Ila kweli Jeni, ila haina shida, labda ndio mshahara wake wa kunikomboa. Kesho nitanunua nyingine kienda kurenew line yangu." "Sawa shoga," Jeni alisema. Baadaye walipolala usiku, usingizi ulikuwa wa taabu sana. Kila mara Tina alikumbuka jinsi ambavyo kijana yule alivyomwokoa, akajikuta anamshukuru kimoyomoyo.
Mungu ampe nguvu apate kazi anayoitaka jamani, kaka wa watu, alitafakari binti kimoyomoyo. Alikumbuka jinsi kijana yule alivyomvuta kwa bahati mbaya, akajikuta ameshika pingili ya mua ya kijana yule. Mwembamba lakini ana ndizi mshale kabisa jamani. Binti alipata tabu sana kutokana na jinsi jamaa alivyomsaidia. Kesho nitaenda kumuona kama atakuwepo. Alijikuta amemwazia ambaye ndiyo mara ya kwanza kumuona, yaani mpaka kaishia usingizini akiwaza imekuwaje kijana yule akajitokeza kama mkombozi. Asubuhi na mapema Tina aliamka huku akiwa ameimisi Instagram yake. Alitakiwa pia aende maeneo ya makumbusho, kuna video alikuwa akacheze huko yeye na msanii Harmonize. Ilibidi afanye kujiandaa haraka haraka, yeye pamoja na rafiki yake Jane wakachukua bajaji na kuelekea maeneo ya makumbusho. Walifika moja kwa moja hadi katika ofisi kuu za Tigo kwa ajili ya kurenew line ya Tina iliyopotea jana kwenye simu. Naomba namba ya NIDA tafadhali, alisema mhudumu. Tina akataja namba yake ya NIDA. Yule mhudumu alimsaidia kufanya process za kurudisha laini ile. Njoo weka kidole cha pili. Tina alisogea taratibu na kufanya kama alivyoagiza. Baada ya kumaliza kila kitu, yule kijana alianza kumchokoza. Christina, abe, na mimi nichukue hii namba nini? Aliuliza kijana yule baada ya kumuona binti anavyong'aa. Haina shida. Poa basi, nitakucheka. Binti na rafiki yake waliondoka moja kwa moja na kuchukua tena bajaji hadi maeneo ya Kariakoo ili kuweza kununua simu mpya na kali. Sijui tutawahi kurudi. Kwa nini tusiwahi? Ni chap chap tu, Jeni alisema. Walienda hadi Kariakoo na kuvuta simu nzuri ya 400,000, alafu Tina akatia laini na kuunga bando ili kui-update. Samahani Tina, hatutafanya video leo, tutafanya kesho. Alituma SMS Josi wa mipango ambaye ni rafiki wa karibu sana wa Harmonize. Jamani, hawafanyi ile video leo, alisema Tina. What? Jenny aliuliza. SMS hii hapa, alisema Tina huku akimuonyesha ujumbe Jenny. Basi ilibidi waondoke na kurudi mtaa kwao huko Kimara, lakini wakiwa njiani Tina alianza mbwembwe. Jenny, twenzetu kule kwa wavuvi tukasafishe macho. Shoga yangu, kule tena unawapendea nini? Aliuliza Jane. We twende tu, nataka nikamshukuru yule kijana alinisaidia jana, alisema Tina. Makubwa shoga yangu, wewe ni wa kumisi kijana yule mchafu. We twende bana, au we tangulia nyumbani ukapike, mimi nitakuja, alisema Tina. Haya, mimi naenda nyumbani bwana, nimechoka zangu. Poa basi. Baadaye kidogo kila mtu alifuata mambo yake, Jeni nyumbani na Tina baharini kuwaona wavuvi. Leo Tina alipofika mle alikuta yule kijana akiwa amejiinamia analia sana. Leo alikuwa amevalia pensi ya rangi ya maziwa na fulana nyeusi. We kaka, mambo? Binti aliongea kwa mshtuko baada ya kumuona mtaalamu akilia. Safi dada, kwema, alisema huku akijifuta uso na kufuta machozi ili binti asishtuke. Kwema, mbona unalia? Hapana, silii dadangu. Haulii vipi wakati unaonekana macho mekundu na sauti yako ni ya huzuni hivyo? Niambie ukweli kaka. Ah, dada yangu, ni wiki sasa ninahudhuria hapa, sipati kazi. Nina njaa sana, sijala tangu jana asubuhi. Najihisi kufa eti, kijana yule alisema. Oh jamani, pole. Sasa usilie, twende hivi, alisema binti na kumshika mkono akaanza kumvuta. Jamaa alilegea kweli kwa njaa. Kwanza unaitwa nani kaka? Binti aliulizwa. Naitwa Tino, kwa kirefu Agustino, alimalizia. Aha, mimi mwenyewe naitwa Tina. Kirefu ni Christina, alisema na kutabasamu huku akimwangalia yule kijana ambaye naye alitoa tabasamu kwa mbali sana. Kwa hiyo Tino na Tina, binti alisema. Haya sawa, sasa unanipeleka wapi? Mtaalamu aliuliza. Ukale. No, hizi hoteli ni za ghali sana dada yangu. Usijali, mie ndio nalipa.
Basi walienda hadi hotelini, wakala wote, binti akalipa hela za kutosha, alafu akamchukua Tino akatoka hadi nje ya hoteli. Wewe umeshiba sasa Tino? Binti aliuliza huku akimkagua mtaalam kwa macho legevu ilionyesha kumjali sana mshikaji. Ndiyo, nimeshiba sana dada yangu, asante, alisema jamaa na kuinama kidogo kwa nidhamu ya hali ya juu. Haya basi poa, unakaa wapi? Aliuliza binti huku akiwa anafungua pochi yake na kutoa noti moja ya shilingi 5,000. Naishi Boko, alijibu Tino. Haya, hii inatosha nauli na kula, maana nahisi hauna mke wewe, binti aliongea akiwa na tabasamu huku akimkabidhi ile noti. Asante jamani, mimi sina mke pia. Samahani, unaweza chukua namba yangu alafu kaniandikia message hata na simu ya rafiki yako, maana kesho kutwa nataka nije nikusalimie nione unapoishi wewe, alisema binti, kisha akachukua kitambaa na kujifuta kidogo usoni. Nitajie tafadhali. Unapakuandika? Wewe taja tu. He, unaweza kushika kichwani kweli? Binti aliuliza. Wewe taja usiwaze, Tino alisema akiwa na tabasamu. Haya, ni 0654 43 32 81, alitaja binti haraka haraka. Poa, Tino aliongea. Binti akashtuka. Tino, haupo serious? Kama hutaki namba yangu wewe sema, wala sikulazimishi. Ah, binti alisema kwa hasira huku akifunga pochi yake na kuondoka kwa hasira. Vipi kwani Tina? Jamaa aliita kwa mshangao. Tina alipoondoka alikuwa akifoka sana kwa hasira. Mwanaume mwenyewe hauna chochote, unalinga, unahisi mimi nakutaka au? Yaani mshenzi kweli. Aliondoka binti kwa hasira na kupanda bajaji, huyo akasepa zake nyumbani. Niambie shoga yangu, alisema Jeni baada ya kumuona mwenzake. Haiwezekani Tina, haiwezekani. Yaani wewe umempenda maskini kaa yule. Nani kakwambia nimempenda? Nawe mimi silipendi lile lipumbavu lile. Mwanaume gani hana hata nguo za kung'aa? Naweza piga naye hata picha kweli? Binti alisema huku akiwa anavua heleni zake, akiwa bado ana hasira na Tino alivyo mtambia kuandika namba yake. Umemuona lakini? Jeni aliuliza. Usinitajie yule mpumbavu kwanza, taja watu wenye hela zao, binti alisema kwa hasira. Oh, ningesahau. Oh. Ningesahau shoga. Mheshimiwa kapiga, anadai hupatikani eti kwenye Voda, alisema Jeni. Ah, Voda imepotelea kwenye simu jamani, ile mimi nilisajili kwa kitambulisho cha mtu, ndio maana nashindwa kurenew. Okay, nilimweleza kwamba umepoteza simu, sasa kasema mkutane jengo moja hoteli usiku wa leo, alisema Jeni. Nitampiga kizinga atakoma, alisema Tina. Sasa unafikiri hatotaka mfanye? Hata akitaka ni kimoja tu, sina jua lizee lile haliwezi kunichosha mimi, bado mbichi. Hebu embu, hujapika shoga? Tina aliuliza. Nimepika mwaya, check kwenye hotpot, kitu kitamu. Nakubali baby Jenny. Kelele ya kwanza kwa shoga yake. Waliongea maneno mengi huku wakiwa wananyoosha vidole vitatu juu, si unajua Waswahili tena. We, Jeni alijibu, wote wakacheka. Usiku wa saa 4 kamili Tina alipanda gari na kwenda mpaka jengo moja hoteli, ikiwa ni bonge la hoteli mjini hapo. Binti alikuwa amependeza baraa, na leo alitakiwa kwenda kuonana na Lizee heshimiwa, ambapo katika serikali hii alikuwa na nafasi kubwa kabisa. Hey, 072. Binti alikutana na wapambe wa mheshimiwa, wakamwelekeza chumba cha kwenda kumkuta mheshimiwa kwa signal. Binti alienda moja kwa moja akaingia chumbani. Huko alikuwa ameandaliwa vizuri na alikuwa anahitajika amburudishe mheshimiwa kwa siku hiyo usiku kucha kwa bei ghali. Hizi ndo zilikuwa kazi za mabinti hawa wawili na ndio ziliwaweka mjini. Walifanya pia kazi ya kucheza video za mastaa mbalimbali, hata kwenye wimbo darasa uitwao muziki walionekana.
Tunaishia hapa katika sehemu ya kwanza ya simulizi yetu ya Uno la Maskini. Tutaendelea katika sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Uno la Maskini. Karibu.